Mwenda aliongeza mkataba wa miaka 2 na klabu ya Simba.
Yeah.
Yaani sajili za kwanza kabisa za maboresho ya mikataba mipya alikuwa ni Duchu, alikuwa ni Mwenda pamoja na Kibu Denis.
Israel.
Ndo aliongeza mikataba wa kwanza kabisa. Baada ya kuongeza ule mkataba, timu ikaenda kumsajili Kelvin Kijiri. Sawa? Timu ikawa ina mafullback wa kulia wanne.
Tulikaa hapa tulijiuliza sana.
Ikawa ina Duchu, ina Kapombe, ina Mwenda, ina Kelvin Kijiri.
Ambaye ni mpya sasa.
Ni mpya. Israel Patrick Mwenda akaomba kuondoka kwenye klabu ya Simba. Alivyoomba kuondoka akaambiwa sasa umesaini mkataba juzi, basi turudishie pesa ambayo tumekupa, nenda. Hakuna shida. Akarejesha pesa ambayo alipewa na klabu ya Simba. Baada ya kurejesha manake anakuwa free agents. Sawa eh? Sasa hiyo pesa alitoa kwenye mfuko wake ama tayari alishapata timu? Ni swala lingine ambalo
Je, Simba Alex kwa tuweke sasa, Simba walitoa taarifa kwamba amevunja mkataba, amenunua mkataba
Ahmed alizungumzaga.
Alisema kwamba
Ahmed alizungumzaga kwamba anataka kwenda, tumeambiwa turejeshe pesa yetu aondoke. Simba Ahmed alizungumzaga ile.
alisema tukae kwenye meza ya makubaliano.
Ili aondoke, na kwa sababu wakati ule pia
Sasa kwa kiharaka haraka tu hapo unajua kwamba kama ulisaini ukachukua hela manake
unarejesha pesa. Na baada ya pale sasa manake alivyorejesha pesa akawa free agents pale. Ina maana ndo akatafuta tena timu nyingine. Ndo wakati kama unakumbuka baada ya kurejesha pesa ndo ikazungumzwa anaenda Cyprus. Kwa sababu unajua Israel Patrick Mwenda anasimamiwa na agency ambayo iko South Africa. Sio mtu wa hapa ndani. Ni mtu ambaye yuko South Africa. Na anasimamia wachezaji wengi tu, kina Israel, kina nani huyu alitoka Singida akaenda South Africa, Gadiel Michael, wote ndo wako chini ya hiyo agency. Baada ya pale sasa kupata hiyo dili kwamba sio anaenda Cyprus, baadaye ikageuka ikaenda wapi? Singida. Si ndio? Alivyoenda Singida ndo akapewa hiyo pesa ambayo inatajwa sio milioni 140, alipewa moja kwa moja.
Useme ujui, ameisema Masanza.
Amesema Masanza milioni 140 amepewa.
katika thamani ya milioni 200.
Ambapo kwenye milioni hiyo milioni 200 maana yake ukitoa 140 na bado milioni 60. Si ndio? Sasa hiyo milioni 60 ndo ambayo Israel Patrick Mwenda anaidai kwanza ingie ndo aende kujiunga na wenzake wapi? Kwenye kambi ya Singida Black Stars. Sasa kwa nini amekataa kwenda kujiunga na timu? Ina maana pengine hiyo pesa haipo kwenye maandishi ya kukopana. Kwa sababu pesa ikiwa kwenye maandishi ya kukopana, yani si ndio sasa, si ndio kukopana huko?
Sio kukopana, makubaliano. Awamu ya.
Kwamba
Kwamba wewe tumika alafu hela yako utakuja utaipata.
tutatoka utakulipa.
Ni kama wamekukopa.
Ndio kukopana huko. Yaani kwamba ile pesa inaonekana haipo kwenye maandishi ya kukopana. Ndio maana Israel Patrick Mwenda anakataa kwenda kujiunga na timu mpaka amaliziwe. Kwa sababu ukishaenda kujiunga na timu, kama hiyo pesa ipo kwenye maandishi, baadaye wakikwambia kwamba bwana sisi hatukuwepo na makubaliano ya wewe kukuongezea pesa, inakuwaje? Umeelewa? Mwisho wa siku utakuja kuleta controversy za nyingine. Mimi nitakukumbusha Ihefu wakati imetoka Mbarali ikaenda Singida. Sawa, dirisha dogo. Walio kumsaini Peter Banda kama unakumbuka. Peter Banda hajakuja kujiunga na ile timu. Lakini kukatokea mgogoro wa mkataba. Baadaye tukasikia anapeleka na CAF FIFA sio na nini, mambo yakajaga yakaishaga huko huko. Ambapo tujui sasa ile kesi ilikuja ikaendelea vipi. Umeelewa? Sasa leo chini ya viongozi wale wale kina Mwibukano inatokea tena tatizo kama hili. Umeelewa vizuri? Maana inaonekana hapa katikati kuna shida hapa ambayo ipo kati ya kwenye uongozi hapa kulinki na wachezaji. Mimi sitaki kuamini kwamba Israel Patrick Mwenda anafanya makusudi kutojiunga na timu, kwa sababu kilichomtoa Simba ni kutaka kucheza. Sasa kama ameenda kwenye timu ambayo anaona kwamba anaenda kucheza na pesa ambayo hajalipwa anajua iko kwenye makubaliano, kwa nini anashindwa kujiunga na timu? Ina maana pengine hii pesa haipo kwenye makubaliano ya maandishi, na ndio maana zinatokea hizi sekeseke za namna hii. Lakini mwisho wa siku haki itazungumza, kwa sababu ipo kamati ya sheria na za wachezaji. Kila mtu atapeleka dokumenti zake kama itafikia huko, na mwisho wa siku tutajua ni nani ambaye yupo sahihi na nani ambaye hayupo sahihi. Uzuri siku hizi tuna timu ambazo kidogo kwenye masuala haya ya mikataba tuna watu ambao kidogo wana uelewa mkubwa, lakini pia wachezaji wana agency ambazo zinawasimamia ambazo zina uwezo wa kuweka mambo yakaenda clear kabisa na kila kitu kaenda sawa. Kwa kama Singida Black Stars wanauongopea umma itajulikana. Kama Israel Patrick Mwenda pia anauongopea umma itakuja pia kueleweka. Lakini mi binafsi yani siamini kama huwa wachezaji wana matatizo hayo sana. Ila matatizo yanaanziaga huku kwa uongozi kwenda kwa wachezaji.
TV3. TV3. Game on.